Nifundie mwanangu.
Sio hii haitojirudia tena.
Asiwe malaya kama mama mie.
Asiwe malaya kama mie. Wewe alikufunda nani? Wewe alikufunda nani? Na kama kufunda sio nyikanga. Malezi unaanza wewe mzazi na maadili mazuri ya kumwambia mwanao mpaka anaelekea. Unamkataza pale pale toka angali mdogo. Acha, acha mpaka akikua anachukua maadili mazuri. Hata kama umefunga ngoma unasema mimi mwanangu nataka nimcheze, nimuitie Nyakanga, mauli matatu we mwenyewe ushampa mwanao. Lakini hakuna. Mtoto kazaliwa unaenda kumnunulia sijui kitaiti kavaa. Mziki uko wapi? Yuko tayari. Kila kitu humkemei hata siku moja. Huyo Nyakanga yeye akimwambia au akimfunda huyo Nyakanga atasikia? Hawezi kusikia hata siku moja, kwa sababu saa zingine mtoto mwenyewe pale pale akitoka hapa anaenda kusema eti umeenda kumchukua yule mzee, ananiuzi, kaniboa, wameenda kunichukulia lile zee pale linatema tema mate yake ya ugoro, Eti kuuliza eti anafunda, anakifunda nini? Mimi kama kufunda bwana kanifunda mama yangu, maadili yangu. Kwanza mama yangu mimi anataka ujinga ujinga. Mimi mama yangu hataki mambo ya kifarafara bwana. Unamponza mzee wa watu uliomuita, anamtukana mwanao kwa kulingana wewe mwenyewe maadili mazuri mwanao kumfundisha. Na wewe mtoto wa kike ndani ya nyumba, mtoto wote wawili, mtoto akikosea baba amrudi mtoto, na mtoto akikosea mama amrudi. Lakini we mama, mtoto akikosea tu baba akisema amrudi, mama umekuja juu kama moto wa kifuu. Kwa nini mwanangu ulifanya hivi? Kwa nini umseme sijui nini? Mimi sipendi. Mpaka sasa hivi watoto wanazidi kuharibika kwa sisi, kwa ajili ya sisi wanawake hatukuwapa watoto wetu kusema we baba mtu au mume wangu, mtoto huyu hapa huyu nisaidie. Ujue mtoto sauti ya baba ni simba, sauti ya baba simba, kwa sababu baba ashindi nyumbani. Mtoto makosa anavyofanya anakufanyia wewe mzazi, yaweke yale. Akirudi baba yake jioni, umeshapika maji keshaoga tayari mmekula, bwana wewe mwanao leo kitendo alichokitenda katenda kuna 1 2 3. Msikilize baba ataamua maamuzi gani ya kumhukumu mtoto kwa kosa alilofanya. Lakini wewe mama, mtoto wako atatukana mtu, mtoto wako ataenda kuiba, mtoto wako atafanya mambo yasiyokuwa na maana, huwezi kumwambia mumeo. Hivyo baba yeye atajua kama huyu mtoto amekosea. Lakini baadaye unamponza baba, bwana fulani bwana watoto wake analea kama yai, na kumbe hajui yanayofanyika nyumbani. Sisi wanawake tunaekaa nyumbani ndio tunaelea watoto. Mtoto umemkemea, mtoto umemweleza kukuelewa, hakuelewi, basi mwekee baba yake. Lakini hapana, na baba yake akishaona hapa huyu mtoto kakosea, akisema mwanangu ni mhukumu, we mama umekuja juu. Hivyo huyu mtoto atakuwa na maadili mazuri. Anakufuata wewe mama yake kwa upotofu uliokuwa nao. Mzazi una akili. Waambie tu sisi wazazi wa sasa hivi, akija mtoto wa nani mwanaume kuja kuoa, kutangaza mwanangu milioni 7, na kumbe mtoto wako wenyewe bora ana lolote, namuuzia mtu mbuzi kwenye kiroba. Akienda kule siku 2 3, hela zake masikini anazisamee milioni 7 zake, anaacha mwanao, anakuja huku, wewe hela za watu ushaiba. Hivyo kweli, basi kesho kwa Mwenyezi Mungu dhambi. Mahali omba mahali. Unajua mwanangu nishamlea kwa maadili mazuri, hata akienda kwa mume wake, hata kama nikimuitia Nyakanga, Nyakanga anafanya kama kulashialashia, kufanya kama ni mila. Lazima mtoto wako huwezi kumwacha tu, lazima utamuita Nyakanga. Watu waelewe kusema fulani bwana mwanawe kamuita Nyakanga kamwambia mawili matatu. Lakini wewe mwenyewe umeanza Kumtengenezea mazingira mazuri. Lakini hakuna mwanao, hata kama ikiwa shughuli pale, huu mziki wenu mliopata sijui rusha roho, anakatika pale, anakata viuno, anacheza chura. We mtoto tena kitoto kidogodogo, we mama mtu pale unamwangalia, mwangalieni kwanza anavyojua. Na anajua we tena anajua, anajua. Unafikiri yeye atafanya nini? Na hata akienda kwa mumewe ni kazi ile ile, hatosikia, hatoelewa, hata mumewe aongee vipi, hata mumewe amkataze vipi. Saa zingine amuulize, wewe nikataze wewe, mimi babangu we au wewe mama yangu? Huyo mama yangu mwenyewe aliniacha huru, baba yangu mwenyewe aliniacha huru, sembuse wewe. Sina habari bwana, mimi haya sasa hivi mimi bado mdogo bwana, bado nadai, nikose kucheza na sababu gani? We nenda huko kwa ajili ya 200 yako, sijui nini, mambo mengi anaongea mtoto wako, kwa sababu wewe mwenyewe uko mkanya, na utakuja kumkanya badala yake kufikia hapa sasa. Keshawafanyia watu mabaya, sasa yanakuja kwako, unakuja kulalamika. Unalalamika nini? Unacholalamika kitu gani? Na wakati wewe mwenyewe ulifuga. Kama unafuga kuku, eh? Kama unafuga kuku sasa, kisha kuwa ulifikiri atakaa vile vile, ndo anageuka sasa, anakung'ata wewe mwenyewe. Matokeo yake watoto wanashindikana, yuko mtaani, hakuelewi, hajali, hafanyi nini, eh? Nyinyi wanawake wenzetu mko tayari kumsema mwizi, tena mtamlani mwizi we mpaka afe. Lakini kwa matendo machafu kwa watoto wenu kuwarudisha, kusema kama we mtoto usifanye hivyo, ulimwengu mtu haishi hivyo, hamfanyi wala hamtekelezi hivyo. Na kuombeni wanawake wenzangu, na kuombeni wanangu, na kuombeni nyinyi akina bi mkubwa kama mimi, tuwasaidie watoto wetu kulea. Utakuta mtu mwanao anakuletea, mama wewe, mwanangu huyu nisaidie. Ai, mimi huko nilikozaa mpaka nikolea ulinisaidia. Kumbe na wewe wajibu wako upo, msaidie mwanao kumlea. Saa zingine analeta mashtaka, mtizame mjukuu wako, kuna 1 2 3, ai sijui mwenyewe, una hiari yako. Mimi mwanangu nikolea alinisaidia nani? Utajijua wewe mwenyewe na mwanao. Kumbe tunakosea sisi wazazi. Kama hao watoto wenyewe sasa hivi akifika miaka kadhaa, basi keshapata ujauzito, kazaa mtoto. Mtoto yule mara ho kashakuwa hivyo, ataweza? Je, mwenyewe mtoto kashapata mtoto mwenzake, hivyo ataweza kweli kumtunza mtoto mwenzake? Lazima wewe bibi uwe tayari umsaidie. Naomba wazee wenzangu tuwasaidie watoto wetu wawe na maadili mazuri kama sisi tulikotoka. Tuna maadili mazuri, tunanyenyekea nani watu, bwana, ndoa tunainyenyekea kama kawaida, unaishi na jirani vizuri kama kawaida, hakuna ugogoro wowote. Na watoto wetu tuwapeleke kwenye maadili yale yale, tusiwapotoshe watoto, sio vizuri eh? Tusiwe na maadili mabovu. Ukijitahidi hata wale majirani watasema, jamani, yule mtoto mama mtu amejitahidi vya kutosha, lakini yule mtoto kashindikana. Umeona, yule mtoto ameshindikana, lakini mzazi alijitahidi sana. Na lingine narudi pale pale, jamani, na watoto mwakabidhi akina baba, na wao watoe ushauri wao, na wao watoto wawatoe huku kwenye maadili mabovu, wawapeleke kwenye maadili mazuri. Utakuta mtoto wako anakuwa na adabu. Wewe mwanamke hauna sauti, mwanaume ana sauti. Mwanaume ni simba, mwanaume ni simba. Lakini sisi wanawake tuko tayari. Wewe ngoja kwanza mwangalie paka yule anakuja yule, ngoja nikuitie mbwa. Baada ya kumwambia ngoja nikuitie baba yako, unasema ngoja nikuitie mbwa. Mbwa ndio baba yake, paka ndio baba yake. Sema mimi leo nakuja kumwambia baba yako. Baba yako leo wewe utakuja kuonana na baba yako. Na kweli ukija kumwambia baba yake, kitendo atakaye kuja kumfanya siku nyingine arudii.
Ukimwambia tu baba yako leo nakuja kumwambia, atakuelewa. Lakini